Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo kama nilivyoambia, kazi yangu mimi ni kuwasogezea mastaa. Na hapa bwana tuko na Anko T mwenyewe. Mtu na nywele zake mjini, Anko T. Hapa bwana huu ndo muonekano wa Anko T leo kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla. Niambie hapo, ni kama mkolea anakuja na kataa. Kumbe mbongo bwana. Muuza nywele wa hapa hapa Tanzania. Kwenye comment section huyu akaja akasema ili mradi shughuli inuke yakasema kwamba ukiona mwana wa mwenzio kachori. Huyu akaja akasema Anko T kaamua kutuchanganya, juu katia gentleman, chini kaweka ladies. Mjomba ni mama. Sema kwa wale wa fashion huyo mjomba ni kwamba sema kwa wale wa fashion hii mjomba ni mama kapitia, kwamba hii mjomba ni mama kapitia. Yakaja akasema the fashion legend. Huyu akaja akasema hii ndiyo maana halisi ya mjomba ni mama Anko T. Nilijua Cinderella. Hii ni gauni ya suti ndo inaitwa brothers and sisters. Namleta mama ndege kwa mwendo wa sekele sekele. Huyu akaja akasema kwa Kifaransa hii tunaita dipapaye. Huyu akaja akasema kama wamama wa Kikorea. Mnatuona si kama makalio yenu. Anko T mwenye selembeke zake. Sekelebenke zake. Hii imeenda. Ladies and gentlemen, ndo hii. Kapendeza sana, very classic kabaruza bwana. Fashionista anasema I thought we have reached England. Kwa sababu kwamba 2 in 1. Kusikia ladies and gentlemen ndo hii. Huyu Anko T umebaruza. Comment nyingi jamani. Anko T Cinderella. Leo tutaona mengi. Nilikuwa nakusubiri sana Anko. Ladies and gentlemen ndo hii. Mjomba kama mama. Ukisikia ladies and gentlemen ndo hii mjomba. Anko T tutakutuma kwenye Met Gala. Uliwakilisha taifa. Kisicho riziki akiliki. Ukisikia ladies and gentlemen ndo hii. Pendeza sana bwana. Mambo swanky. Anasema hii kwamba hii imeenda. Chama cha wasoma message anatoa huyu akaja akasema acheni kupromoti kwa sababu kwamba Jesus mama ndege tena. Simu imehit na ndio shughuli inaanza. Anasema kwamba sitalipuka leo hii simu yangu jamani.